Sasa tulivyojipima leo tuko 2021 na tumesema yale malengo tuyafikie mwaka 2030, lakini malengo mengi ilionekana kwamba tuko nyuma, yaani ukipima ni kwamba hatutayafikia, si ndio jamani? Na mojawapo ni kwenye masuala ya chakula, masuala ya lishe, si ndio jamani? Kwenye nyanja mbalimbali yote yameonekana bado tuko nyuma. Kwa hiyo huu mfumo umekuja kama kufanya nini? Kuactivate, sijui nisemeje kwa Kiswahili, kuleta nini? Hamasa, ili tuweze kukimbiza, tukimbie, si ndio? Kama tulikuwa tunatembea tufanye nini? Tukimbie ili tuweze kuyafikia yale malengo ambayo tumefanya nini? Tumejipangia. Lakini ili tuweze kufika kule lazima tuanze huku, si ndio jamani? Kwa hiyo kwenye haya majadiliano yetu utaona ni muhimu sana ili tuweze kupata maoni, wapi tuboreshe, wapi tulikuwa na tatizo, ili baadaye tukikaa kama nchi tuwe na maoni ambayo yamegusa kila eneo. Sasa mfumo wa chakula tunasema ni mkusanyiko wa shughuli mbalimbali zinazohusiana na uzalishaji wa hicho chakula, usindikaji, usafirishaji, uhifadhi na ulaji wa chakula. Kwa hiyo ukiona ni kuanzia chakula kinazalishwa mpaka mwisho kinapofika mezani, kinapomfikia mtu anaenda kubadilisha lishe yake na nini, kama tulivyosikia na masuala ya lishe. Kwa hiyo huo wote ni mfumo wa chakula. Kwa hiyo utaona ni mlolongo mrefu sana na utaona kuna wadau wengi sana, si ndio jamani? Na hapa tunaposema chakula, mnaelewa chakula ni nini? Chakula sio mahindi peke yake, si ndio jamani? Tunaposema chakula ni kile chochote mtu anachokula ambacho kinaweza kumfanya nini? Kikafanya mwili wake ukajengeka, lakini ambacho kiko salama, hakina madhara, Lakini sasa sio ili mradi tu chakula kiwe ambacho kinamtosheleza mtu kwenye mahitaji yake ya kimwili. Ina maana kikiwa kina mapungufu ndio pale tunaanza kusikia kuna matatizo ya lishe.
Kwa asilimia 90 muda mwingi wanakuwa mashuleni, na tayari kwenye shule, nafikiri shule nyingi walishafanya mpango wa lishe mashuleni. Sasa ombi langu ni kwamba, au wazo langu, elimu kubwa itolewe kule mashuleni, hasa maeneo yale walimu wa ile mitaala, kwa maana ya kwamba mimi mtoto wangu anaporudi nyumbani anakula ule mlo kamili unaohitajika katika familia, lakini akiwa shuleni kila siku ni ugali maharage, ugali maharage kila siku za wiki. Kwa hiyo hiyo pia inachangia udumavu hasa mashuleni. Mtoto anaporudi nyumbani anaonekana afya yake ni mbovu kuliko anapokuwa nyumbani. Wazo langu ni hilo.
Shule nyingi walikuwa wana maandalizi ya kuwa na vitalu vya mboga mboga, yani watu walikuwa wakitoka darasani lakini wanatoka nje kunakuwa tena na bustani ndogo ndogo, karoti nini zinaandaliwa. Lakini sasa hivi ukipita kwenye mashule utakuta shule zile zimekaa tu hazina vitu kama hivyo. Lakini ni muhimu sana kwa sasa kuona kwamba shule zetu zote kunakuwa na bustani za matunda na mboga mboga, ambayo hii inaweza kaanza kuwajengea watoto wakaanza kuelewa toka mashuleni kwamba hivi chakula ni nini au udumavu ni nini. Hicho naona imesaidia zaidi. Kwa hiyo naona turudi mpaka kwenye mashule yetu kule, tuweze kufanya hivi vitu.
Lakini ule mfumo wa kusema vyakula hivi vinamfanya mwanadamu awe na afya ya kutosha vizuri na yenye kinga, hiyo inakuwa haipo. Kwa hiyo elimu hii mi naomba sana iweze kuenea hata vijijini ambapo hawaelewi kitu chochote kile. Sana sana.